Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo tunaenda kujifunza juu ya kitu hichi hapa, ndoto hizi sita ambazo ukiwaona mabilionea wengi waliopo hapa duniani wamewahi kuota ndoto za hivi. Na wewe je, ulishawahi kuota ndoto ya hii? Basi utakuwa next billionaire. Lakini pia unahitaji kufanikiwa. Tengeneza na Mungu, utaanza kuona mambo yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3, anakuambia hivi kwamba nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Mungu amekuahidi kukupa pesa, kukupa mafanikio na mali za mahali pasiri. Lakini ukisoma Hagai 2 kuanzia mstari wa 6, anakuambia kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo, nami nitatikisa hizi mbingu na nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa, vyote vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja. Mstari wa 8 anakuambia fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Unaona? Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 2:9 hadi 12 anakuambia hivi kwamba Yesu Kristo baada ya nyota yake kung'ara upande wa mashariki, wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini si hivyo tu, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 anakuambia kwamba vivyo hivyo nuru yako itang'aa mbele za watu, wapate kuyaona matendo yako mema na wamtukuze Baba yako aliye mbinguni. Lakini Isaya 60 anakuambia utajiri wa mataifa wote utakujilia, na mataifa yote na wafalme wake watakuja wakikuinamia, lakini wote watakutukuza kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Lakini pia kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14, Mungu mwenyewe anaweka wazi kabisa, anaweka wazi, anakwambia atakufanya kichwa na si mkia, atakufanya uwe juu na si chini. Lakini pia ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 28 na Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3, anakuonesha jinsi atakavyokubariki, atalikuza jina lako, atakuongezeka, atakuongeza kwa sababu una sura halisi ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndoto hizi ukiona umeanza kuziota, ndugu yangu, jua ubilionea upo njiani. Ya kwanza ni ndoto ukichimba madini. Kumbuka kwenye ulimwengu wa kawaida madini ni kitu cha thamani ambacho kimebeba thamani kubwa. Kwa hiyo ukiona unachimba madini kwenye ndoto, ina maana Mungu anaenda kukupa utajiri bila kutumia nguvu, anaenda kukubariki na kukuzidisha, anaenda kukufanikisha. Ina maana kile unachokifanya anahitaji uongeze jitihada, lakini kitaleta matokeo. Kuna watu wengi hapa duniani huwa tunaota ndoto hii lakini hatujui maana yake. Unapokuwa umeota ndoto hii, lazima urejee kwenye maisha yako, ni sehemu gani ambako Mungu anataka ufanyie kazi upate matokeo? Ni ndoto gani ulionayo? Ni kitu gani Mungu anataka uanze ukifanyia kazi ili upate matokeo? Watu wengi tunashindwa kutafsiri sauti ya Mungu, ndio maana hatupati matokeo. Unachotakiwa kwenye ndoto hii, unazidi kuchimba Biblia, kutafuta maarifa ya kibiblia, lakini pia unazidi kuchimba kufanya kitu kwenye maisha ili upate matokeo. Ina maana Mungu anakuwa ameshakubariki. Ndoto ya pili ni ndoto upo kwenye kiwanda cha kutengeneza pesa. Je, nataka nikuulize, ulishawahi kuona upo kwenye kiwanda wanatengeneza pesa? Ni nini kiliendelea? Ina maana maisha yako Mungu amekuingiza sehemu uchumi unakozalishwa, mafanikio yanapoanzia, ushindi unapoanzia, neema ya Mungu inapoanzia, utukufu wa Mungu unapoanzia. Ina maana hapo Mungu anakuwa na plani kukubariki, kukuzidisha na kukuongeza zaidi. Ina maana Mungu amekupa machimbo. Ndio maana Mungu aliweza kuambia wakina Yakobo kwamba shusha, amini wakina Petro, shusha nyavu zako kilindini, alafu wakazidishwa na kuongezwa. Kwa hiyo Mungu anakuwa amekupeleka kwenye kiwanda. Ndio maana Mungu akakwambia aje, badala ya mtu kumpa samaki basi mfundishe kuvua. Kwa hiyo pale unakuwa umefundishwa kuvua sehemu ambako utaweza kupata utajiri. Mungu anakuwa anakuonesha kwamba sasa anza kupambana na kile unachokifanya.
Kitaleta matokeo. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto upo unatoa sadaka madhabahuni na unashangaa unamiminiwa mafuta. Mafuta huwa ni ishara ya kibali, neema, Roho Mtakatifu, ushindi. Kwa sababu mafanikio ya hapa duniani, ili uwe Mkristo na ufanikiwe, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Watu wa giza ili wafanikiwe lazima wawe na wachawi, wao washirikina. Kwa hiyo na wewe nataka nikwambie, ukiona upo madhabahuni unatoa sadaka, sadaka huwa ni chachu ya kukuzidisha. Ndio maana maandiko yanasema kwamba the blessed is the hand that gives. Kwa hiyo mkono unaotoa ndio unaopokea. Kwa hiyo Mungu akikuonesha hivyo, anataka utoe sadaka, lakini sadaka ile itoe madhabahuni, na Mungu atakubariki na kukuzidisha, kwa sababu baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Ndoto ya nne ni ndoto una shamba la mimea, nafaka au mboga limestawi sana, au upo unavuna. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, unapoona upo shambani unavuna au limestawi sana, ina maana Mungu anatengeneza baraka, neema, ushindi, kibali kwenye maisha yako. Anakuwa anakuonesha kwamba kile unachokifanya atakizidisha, atakiongeza na kukifanikisha kirahisi. Watu wengi hapa duniani tunataka tupige hatua, tufike mbali, tuwe watu wakuu, lakini hatujui kutafsiri sauti ya Bwana. Unapoona hivyo, usichelewe, anza kujituma, anza kumweka Mungu karibu. Mungu anataka kubariki na kukuzidisha zaidi. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unahesabu pesa nyingi. Je, nataka nikuulize, ulishawahi kuona umelala ukaota upo unahesabu pesa? Ilikuwa ni shilingi ngapi? Je, uliweza kujua ni idadi yake? Kuna watu wanahesabu pesa nyingi hadi idadi yake hawajui. Kuota unahesabu pesa, ina maana Mungu anakuwa ameshakupa. Unachotakiwa ni kutengeneza imani ya kupata ile pesa. Mungu anapokuonesha, ina maana ameshatimiza. Mungu hawezi akakuonesha kitu kwa kukudanganya. Hapana. Chochote unachokiona kwenye ndoto, jua kitatokea au kimeshatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu atakitimiza. Unachotakiwa ni kujua, je, ni kizuri ni kibaya? Kama ni kibaya, mwambie Mungu akusaidie kiondoke. Kama ni kizuri, mwambie Mungu akusaidie kitimie. Lakini ndoto ya sita ni ndoto unashinda shindano na unapewa pesa nyingi. Ukiota unashinda shindano, kwa sababu maandiko yanasemaje kwamba kwa kila chochote kinachokuja kupatikana lazima kuna mapambano yatokee, na anayeshinda ndo anayepewa tuzo. Ukisoma kitabu cha Petro, Petro anaweka wazi, anakwambiaje kwamba shindano, kwamba na mimi napambana ili nishindane, nishinde ili nipate tuzo, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo kumbe, kwa kila chochote unachokifanya unakuwa unahitaji tuzo, hususan kama ni mashindano. Kwa hiyo basi, ukiona unapewa pesa au unapewa zawadi au medali au chochote kile cha thamani baada ya shindano, ina maana Mungu anataka kukuinua, kukubariki, kukufanikisha, kukupa kibali na kukufanikisha zaidi na zaidi. Ndio maana ukifuatilia vizuri tu, baada ya Daudi kumshinda Goliath, ni nini kiliendelea? Tujiulize maswali ya kawaida. Baada ya Yusufu kushinda kutoka gerezani, kumshinda yule mke ambaye alikuwa anamlazimisha wafanye zinaa, ni nini kiliendelea? Kwa hiyo kwa kila shindano lolote unalolishinda, jua utukufu uko juu yako. Naitwa Apostle Johannes John. Kama unaota ndoto hizi usipuuze, chukua hatua, kwa sababu Mungu ameshatangaza baraka juu ya maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.